Na mtazamaji, nao vijana wawili wa Kitengela kati ya wanne waliotekwa nyara walifariki kutokana na majeraha mabaya ya kichwa, kifua, tumbo na shingo. Upasuaji wa maiti umebaini kuwa mmoja kati ya marafiki Justus Musyimu na Martin Mwau ambao miili yao ilipatikana katika hifadhi ya Nairobi waliuawa kwa kumenyana na waliomwangamiza. Gatete Njoroge anaarifu huku familia nyingine mbili zikiendelea kuwatafuta vijana wao.
Baada ya zoezi lililochukua muda wa saa 3 hivi, familia za Justus Musyimu na Martin Mwau walipata ufahamu kuhusu kifo cha wapendwa wao waliotoweka tarehe 17 Disemba mwaka jana na miili yao kupatikana katika hifadhi ya Nairobi. Matokeo ya kwanza yakiwa ni ya Musyimu.
The first body, like I have mentioned, was very, very decomposed. But the main findings is there were multiple abdominal, chest, and head injuries. We also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists.
Familia ya Mwau wakipokezwa ripoti baadaye.
The other main finding on the second body was injuries to the neck, and so the strap muscles of the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression.
Hata hivyo, familia hizo zimeelezwa hazitaruhusiwa kuchukua miili hiyo hivi karibuni.
We will be very hesitant to release the bodies for the families to bury until definitive identification by DNA methods is done.
Familia za wawili hao zimetaka serikali kuwachukulia hatua wote waliohusika katika mauaji hayo.
Tumeona jinsi walivyoteswa, manake wamevunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui, juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimefunjika.
We are still appealing to the government to go ahead and give us a justice to the mother.
We are a bit worried when the government says they are unable to know who has done this, and what's more, they are unable to trace even where the bodies are.
Haya yanajiri huku familia za Steve Mbisi na Kalani Mwema wakiendelea kutafuta wapendwa wao waliotoweka pamoja na Musyimu na Mwau. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.